Masanja Television, we do gospel.
Habari za leo ndugu mtazamaji wa Masanja TV, kwa majina yangu naitwa Meshak. Leo nimepata nafasi ya kutembelea Ubaruku Mbeya Mbarali, kama unavyoona huku vyua hivi, na sasa hivi nataka niongee na washikaji wawili watatu, nipige nao story changamoto wanazokutana nazo katika ukulima, na bwana Emmanuel Mgaya Masanja mkandamizaji, naye ni mkulima pia wa pande hizi. Sasa kaa hapo niweze kuongea na wadau wawili watatu. Masanja TV, Masanja TV kutokea pande za wapi?
Nambari moja. Nambari moja. Mbarali.
Ubaruku?
Ubaruku Mbarali.
Eh bana, Ubaruku Mbarali, nimetembea pande hizi. Unaweza kutangaza? Oya. Unacheka mwanangu vipi? Oh, kama kawaida.
Kama kawa.
Shwari.
Shwari mwanangu.
Wanakuitaga nani mwana?
Mimi naitwa Diki Msumba aka Zombidayo.
Eh bana, umesikia hilo jina ndugu mtazamaji? Jina nani?
Diki aka Zombidayo.
Diki aka Zombie Dayo.
Yeah.
Unaweza kuimba bro?
Hapana yani.
Mbona hilo jina lako limekaa kama unaweza kuimba?
Hamna basi tusema yani kama
Kama umesema kama nani?
Kama kamsanii fulani hivi.
Bro amesema kama msanii. Unajihusisha na nini bro?
mimi mwanangu hapa ni kama kilimo tu na vitu vingine vingine vinatokea tu mtaani.
Kilimo.
Kama ni kubeba mizigo nini yani.
Nitajie aina tatu za mpunga ambao una bei kidogo.
Hapa mpunga bana ni bei yani labda ni Fayadume, alafu nafuatia hapa Salo.
Ndio wenye bei.
Ni bei sana.
Kwa hiyo ambao hauna bei nao wanafanya kilimo au watu wafanye?
Hapa ni inategemeana. Yani kwa mfano ni hapa. Yani hii mipunga mingine ina bei tofauti na mingine, ila kuna mingine hii hapa ambayo unaweza ukawa unalima alafu mwisho wa siku nini ikawa bei yake ni ndogo.
Bei ndogo. Kwa mfano.
Kwa mfano yani kuna hii hapa nani hapa shingo ya mwali nini ile pale unakuta bei ndogo, lakini shingo ya mwali hiyo.
Kuna mpunga unaitwa shingo? Ehe.
Hii hapo mwanangu hiyo. Yani kiufupi yani nashangaa umelima ila unawahi kukomaa mapema. Kwa mfano kama unakuta mvua chache ukilima ile pale fast unashangaa tu mpunga umewahi kukauka kuendana na mazingira.
Mtazamaji wa Masanja Television, bado napiga story na washikaji wawili watatu. Bro, shwari?
Shwari.
Shwari?
Shwari kama kawa.
Kama kawaida? Oh bro, fresh.
Nakuwaje babu?
Shwari shwari.
Kama kawaida squad.
Mbona umechangamka hivi?
Niko makini naangalia mchezo mzuri hapa. Si unajua tena?
Wanakuitaga nani?
Anaitwa Steve 2K baby.
Tu?
Steve 2K. Mtu mbaya.
Eh bana, mbona majina mengi hivyo?
Kama kawaida si unajua Uswazi, tuko Uswazi hapa saizi babu.
Au sio? Pande za wapi hizi? Hizi pande za wapi? Waambie watu wanaokutazama. Pande za wapi?
Hapa tuko darajani, tuseme kiufupi tuko darajani yani kiufupi.
Bro, nikikupa fursa ya kutangaza unaweza ukatangaza draft hivi, taarifa habari.
Kwa sababu mwenyewe si unaona kitu kizuri babu kinajiuza, unaona.
Haya, tangaza basi.
Kama kawaida raia wangu namuona raia wangu huyu anaitwa Nasibu au sio, anakimbiza vizuri sana. Huyu anamkamata kama kawaida, anamkamata, anazidi kula. Raia umeshindwa ndugu yangu, mchezo mzuri lakini mbona yumba yumba babu? Kimbiza huyo raia. Kama kawaida. Kama kawaida babu kimbiza anaingia kingi ghafla raia.
Mama, shikamoo.
Marahaba, habari?
Wanakuitaga mama nani?
Mama Juliana Ubaruku.
Kutokea pande za wapi? Ubaruku. Unajihusisha na biashara gani?
Nafanya biashara ya mboga.
Ya mboga. Tofauti na hapo unafanya ukulima?
Ndio.
Kama ukulima wa nini?
Wa mahindi, mpunga.
Kilimo ambacho unakipendelea sana sana ni nini?
Mimi ni mpunga.
Ni mpunga. Lakini hii hujalima wewe?
Hapana.
Hujalima?
Najumua tu.
Kwa unajumua na wewe watu hapo watakuja kujumua mpunga kwako.
Ndio.
Eh bana, nimekufahamisha kupitia Masanja Television. Nimewaingilia kidogo. Bro, nitajia aina tano za mpunga.
Se kuna Salo 5, Fire Dume, kuna shingo ya mwali, mwenda mbio, alafu kuna Zambia.
Eh bwana Chere, nitajie aina tano za kuanza kilimo.
Aina tano za kuanza kilimo. Kwanza kabisa kilimo lazima umwage nani mbegu. Ukishamwaga mbegu, uvuruge, ukatue, ndipo unaenda kupanda. Utakapoenda kupanda lazima ung'olee, kupiga, yani ni process nyingi sana kwenye kilimo cha mpunga mpaka.
Okay, mtazamaji wa Masanja Television, karibu sana Ubaruku kuweza kujifunza mambo kadha wa kadha ya kilimo.
Masanja Television, we do gospel.